Lakini nikiiba maneno kutoka makabila mbalimbali ya Tanzania, labda niseme Wabeja Kulumba, Ndaga Fijo, asanteni sana, Aikambe, Havachemno, Ulakoze chane na shukrani sana. Kwa waalikwa wenzangu, asanteni kwa kujumuika nami kushuhudia tukio hili adhimu. Nipongeze pia kwaya ya Bunge kwa nyimbo mbili nzuri walizotuimbia hapa. Ni burudani tosha, na nimeona wabunge walivyochemshwa na jumbe mbalimbali zilizokuwa zikitoka. Tunakushukuruni sana na hongereni sana. Katika tukio hili leo nimeona mambo mawili mengine. Jambo moja ni kwamba aliyekuja kuchukua fedha baada ya kwaya ya Bunge kuimba, alipoteremka kenda moja kwa moja kwa AGP, akatoa heshima zake, akageuka. Kamuuliza spika, akanambia huyu ni polisi. Nikasema nidhamu ipo. La pili nililoliona, wabunge wote waliotoka kutunza hapa walipotoka moja kwa moja wamesalimia makamu mwenyekiti, katibu mkuu. Wabunge oye! Lakini kuna muda nikaona msongamano huko pale, nikajua wanamsalimu Mama Mariam Mwinyi, kumbe kuna Mary Chatanda. Kwa hiyo viti maalum walikuwa wanasokotana pale kusalimia. Mimi niwaombee kila la heri ndugu zangu. Mheshimiwa Spika, kazi mnayoitambua leo haitokani na nguvu zangu, uhodari na maarifa ya peke yangu, bali inatokana na uwepo wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu na vile vile ilani ya uchaguzi ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya mwaka 2020 hadi 2025. Maandiko hayo yanawasilisha matakwa ya maendeleo na ustawi wa wananchi wa Tanzania. Kufanikiwa huku kunakotambuliwa leo kunatokana na kutekelezwa kwa matakwa hayo ya wananchi kupitia mihimili yetu ya utawala, yaani serikali, bunge na mahakama, tukipewa nguvu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kazi kubwa ilikuwa kwangu mimi ilikuwa ni kusimamia upatikanaji wa fedha, kuelekeza na kufuatilia utekelezaji wa shughuli za kiuchumi, kisiasa na kijamii, na vile vile kuhakikisha
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.